Kampasi hii ilianzishwa mwaka 2020 na hadi sasa ina miaka 5. Kampasi inatoa kozi za certificate, diploma na degree kwa accounting, banking na finance pamoja na accounting kwa maana ya degree. Chuo chetu kina wanafunzi karibia 230 hivi, lakini bado udahili unaendelea. Tunaweza kupata wengi zaidi ya hapo. Na kwa kweli chuo chetu kina utulivu, tuko na amani, wanafunzi wanajitambua. Na kama ambavyo mkuu wa mkoa amedokeza kuhusiana na utangamano, watu kukaa vizuri na kuheshimu taratibu na kanuni za namna ya kukusanyika, ni kweli kwamba sisi taasisi yetu au chuo chetu kiko vizuri, wanafunzi wanasikiliza na kwa kweli hatuna mgongano wa namna yoyote ile. Kwa maana hiyo tutaishi vizuri, tuna mawasiliano mazuri baina ya wafanyakazi na wanafunzi, lakini pia na jamii inayotuzunguka ambayo ni kijiji cha Sapiwi na Mwandama. Tunaishi vizuri kwa maelewano mazuri. Hata hivyo pia tuna kituo cha polisi katika eneo letu hili ambalo nao wanaendelea kuimarisha usalama wa wanafunzi na wafanyakazi wa chuo. Kampasi hii inatekeleza mradi wa Higher Education for Economic Transformation, kwa maana ya mradi wa elimu ya juu kwa ukuaji wa uchumi Tanzania, ambapo katika taasisi 22 ambazo zilikuwa ni mnufaika wa mkopo wa World Bank, chuo chetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kimeweza kupata mkopo kwa ajili ya kujenga majengo manne. Jengo la kwanza ni jengo la ghorofa 3 kwa ajili ya madarasa. Jengo la pili ni ghorofa 1 kwa ajili ya bweni. Kuna jengo la zahanati, lakini pia kuna jengo la maduka pamoja na ATMs. Na majengo mengine ni viwanja vya michezo pamoja na shughuli za nje, yani external works. Katika mradi huu chuo kilipata jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 15, na kwa sasa mradi una takriban miezi 10 na idadi ya muda wa mradi ni miezi 16. Kwa hiyo tunaendeleza kutekeleza mradi huu na tunategemea mradi ukikamilika chuo kinapata wanafunzi 2000 ambao wanaweza kuwa accommodated au wanaweza kuhudumiwa kwa haya majengo mapya. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya kupata wanafunzi kwa namna kwamba mkoa wetu wa Simiyu kupitia taasisi zake zote unapashwa uchangamkie hii fursa ya kuhakikisha kwamba mkoa unapata wanafunzi wanaoanzia kutoka katika mkoa huu ili kuweza kujaza haya majengo yaliyopo. Kwa upande wa chuo tumejipanga kwa ajili ya kufanya promotion ya kutosha ili kuweza kukitangaza chuo kifahamike na wanafunzi waweze kujiunga na chuo chetu. Kwa kweli chuo chetu kiko sehemu nzuri, nisema ya kujifunzia vizuri, ina utulivu, ina mandhari tulivu, miti, kuna ndege na hali ya hewa ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo nawakaribisha, natoa rai kwa Watanzania wote hapa Simiyu na nje ya Simiyu kuwaleta vijana wao waweze kupata elimu bora katika chuo chetu cha usimamizi wa fedha.